Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Imani Hai popote pale ulipo, natumaini umo wazima na unaendelea vyema na shughuli zenu za kila siku. Leo namleta kwenu Mtakatifu Agustino wa Hippo ambaye alizaliwa mwaka 354 na kufariki mwaka 430 AD baada ya Bwana. Je, chema chaweza kutoka Afrika? Jibu lake ndiyo. Kwa nini bwana chema kisitoke Afrika? Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini nimeanza na maneno hayo na namaanisha nini? Ondoa shaka ndugu mtazamaji, huwa ni mtoli, nyama ziko chini. Kila ifikapo tarehe 28 ya mwezi wa 8 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki hukumbuka na kumwadhimisha Mtakatifu Agustino wa Hippo. Mtakatifu Agustino, unataka kujua kwamba alikuwa nani na alikuwa ni mtu wa taifa gani na alileta mchango gani katika kanisa? Hayo na mengine mengi tutakwenda kuyaona katika kazi ambayo tunawaletea. Kukuletea kazi hii utakuwa nami Padre Joseph Nkusi, padri wa jimbo la Bagamoyo na mkurugenzi wa mawasiliano jimbo. Mtakatifu Agustino wa Hippo alizaliwa Novemba 13 mwaka 354 AD katika mji mdogo uliofahamika kwa jina la Tagaste huko Afrika ya Kaskazini, zamani ya dola ya Warumi. Kwa sasa eneo hilo linafahamika kama Algeria, ni nchi mojawapo katika nchi za Afrika. Wazazi wake walifahamika kwa majina kama ifuatavyo. Babake aliitwa Patricus, alikuwa mpagani kwa muda mrefu, japo baadaye akiwa katika hali ya maututi, mgonjwa wa kitandani, alikuja kuongoka na kubatizwa na kupokea sakramenti. Mama yake aliitwa Monica. Huyu Monica tunamfahamu sana kwa sababu alifanya kazi kubwa katika kumbadilisha Agustino, hasa katika udumifu wake katika sala. Yeye alikuwa mtoto wa Kikristo na alikuwa katika maadili ya Kikristo na alipenda sana kuwalea watoto wake katika maadili mema na imani, na alimwombea Agustino kwa miaka takriban 30 Mungu amuongoe, amtoe katika upotofu, katika aliponasia katika maovu na mambo ya ulimwengu huu. Navigius alikuwa kaka mkubwa Agustino. Dada yake Agustino aliitwa Perpetua. Agustino kama kijana wengine katika kupambana na vishawishi na tamaa, basi aliweza kuwa katika mahusiano na binti moja ambaye binti huyo aliweza kumzalia mtoto aliyoitwa Adeodatus, ambaye mtoto huyo alifariki angali mdogo, na hivyo Agustino aliachana na huyo mwanamke na kuendelea na harakati zake za kupambania ndoto zake. Agustino kwa ufupi, hiyo ndio familia yake. Agustino alibarikiwa paji kubwa la akili la kujua maarifa na kuweza kupambana na masomo kwa magumu ya nyakati zile. Katika ndugu zake, katika familia yao, yeye peke yake ndio aliweza kupasua kwa kuwa ndiye alikuwa kipanga wa familia. Huyu Agustino, pamoja na kwamba alijaliwa uwezo mkubwa wa kumudu masomo, bado alikuwa ni mtu mwenye mashaka na wasiwasi juu ya imani na juu ya uwepo wa Mungu. Hivyo alitangatanga kwa kujiunga na kikundi hiki na kile, akiwa anatafuta ukweli. Hata hivyo, pamoja na mahangaiko yake ya kumtafuta Mungu, lakini ni mtu ambaye alijawa sana tamaa, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana starehe na anasa. Kwa ufupi, alikuwa mtu wa kujibofusha kwa kula bata. Kwa ufupi, tukifupisha historia yake ili tuweze kwenda na muda. Alipotimiza miaka 32 aliongoka yeye mwenyewe kwa hiari yake na kubatizwa na askofu wa Milani aliyofahamika kama Ambrosi. Kwenye mwaka 396 AD alipewa daraja la uaskofu na kurudi Afrika, eneo lilofahamika kama Hippo, na kujipambanua kama mchungaji hodari na Mkristo mkomavu. Alitumia uwezo wake wa akili kufafanua mafumbo magumu ya kiimani yaliyowasumbua Wakristo nyakati zile, na alitumia uwezo wake huo wa kujua mambo mengi kupambana na waarifu wa imani ama wazushi wa imani waliowadanganya danganya watu. Na katika kupambana huko aliandika pia vitabu vizuri sana ambavyo ni bora mpaka nyakati zetu hizi, na ndio maana anaitwa mwalimu wa kanisa. Aliandika juu ya mji wa Mungu, maungamo, neema ya Mungu, Utatu Mtakatifu. Na katika kuelezea hilo anaeleza jinsi gani alivyokuwa akijitahidi kujua, akiwa anatembea pembeni ya bahari akaona katoto kadogo kanahamisha maji kutoka baharini na kuweka kwenye kisima. Akamuuliza unafanya nini? Akasema nataka nihamishe maji yote ya bahari yaingie hapa. Akamwambia haiwezekani, na mtoto naye akamwambia haiwezekani.
Hilo unaloliwaza. Kama ilivyo kawaida, kuna kuishi kuna kufa. Agustino alifariki kwenye mwaka 430 akiwa mzee, lakini aliugua homa kali sana iliondoa maisha yake. Hakika Agustino ni mwalimu wa walimu, ni mwalimu wa kanisa wa karne zote. Ametuachia changamoto chanya. Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa, kubadilika inawezekana. Agustino aliyokuwa mwovu alibadilika, na akasema katika kitabu chake cha Maungamo kwamba mioyo yetu, roho zetu haziwezi kutulia popote isipokuwa katika Mungu. Kumbe mahangaiko ya dunia, tamaa na kutafuta utajiri haviwezi kututosheleza haja za mioyo yetu. Mungu peke yake ndo anatosha. Niwatakie tafakari njema ninyi wote ambao umesikia habari hii. Mungu awabariki. Niwaombe waamini wenzangu wa Parokia Mtakatifu Francisco Asizi, tuungane na wanajumuiya Mtakatifu Agustino parokia ya Nyakasangwe ambao wametuletea tamasha, ametuletea kongamano, kumradhi, kongamano la Mtakatifu Agustino litakalodumu kwa siku 3. Kwa hiyo tuungane wote, tushiriki, tuweze kujifunza juu ya masuala ya afya ya jamii, juu ya malezi ya watoto na juu ya uchumi na uwekezaji, kwa ufupi masuala ya maokoto. Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu Agustino wa Hippo, utuombee.
Wala milango ya kuzimu